Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba kazi yangu ni kukusogezea vitu vili vitatu ambavyo viliweza kutupita siku ambayo sikuwa hewani, siku ambazo sikuwa hewani. Lakini sasa hivi I'm back, nimesharudi na tunaendelea kujuzana vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Na hapa bwana tuko na Mama D, Mama Simba, Rama Simba pamoja na wajukuu zake Tiffah, Nillan, NJ, Taraji, Tayya, wote wako hapa. Na Mama Dangote bwana aliweza kuwaposti bibi mtu huyu
I think we broke her back. Yeah. I think we broke her. I think we broke her back.
Now, guys, we should take the whole space before she comes back. Guys, take the whole space before she comes back.
I think we broke her back.
Yeah.
I think we broke her. I think we broke her back.
Now, guys, we should take the whole space before she comes back. Guys, take the whole space before she comes back.
na kuwa ameandika kwamba imebidi nimwachie cha uvivu Tayya washuke chini kuogelea. Imebidi okay, sawa. Ameandika kwamba imebidi wamuamshe cha uvivu Tayya ili washuke chini kuogelea. Ndio hiyo video kama ambavyo unaona wanambeba Tayya aweze kushuka wakaogelee. Kwa sababu kwamba sijui Hamisa alikosea nini aisee katika hii familia. Yakaja akasema kwamba wewe nawe kila siku kulaumu tu ndugu yako huyo. Anasema kwamba pambana na familia yako. Kwa sababu kwamba kwani ni ndugu yako. Anasema kwamba mwacheni ale wanaye kwa amani, kwani lazima wakae hapo wote. Yakaja akasema kwamba kwani ni lazima, kuna ulazima gani jamani? Kwa nini usinyamaze? Yakaja akasema kwamba hata hajawakosea lolote. Anasema yeye tu ndio hataki kumpa mtoto baba yake wa ukweli. Yakaja akasema acheni lawama, Hamisa mwenyewe anajua alichowakosea. Kwa sababu kwamba ni swali au ni jibu, anasema kwamba wewe ndo tukuulize, wewe ndo unajua. Kwa sababu kwamba maybe that is not Diamond biological child. Anasema kwamba kama ambavyo mimi nafikiria. Yakaja akasema kwamba mnajifanya hamsikii sauti ya Tanasha akiita NJ. Yakaja akasema wewe mbea walai. Kwa sababu kwamba ndio maana Zuhura kanuna, kumbe Tanasha yupo Zanzibar. Yakaja akasema pia kwamba amwachie nani dunia, kwamba amwachie nani Junior. Okay. Yakaja akasema kwamba maskini mnatia huruma kweli kweli, mnachotamani kiwe halafu akiwi. Kwa sababu kwamba kwani uongo husikie sauti ya Tanasha Donna Oketch hapo jamani. Kwa sababu kwamba unachekesha kweli yani. Huyo Tanasha Donna Oketch mnamchukuliaje kwani? Yakaja akasema vijana tafuteni pesa isee. Ona furaha ya familia yoyote ni kwa sababu pesa ipo, hakuna njaa. Anasema kwamba unafikiria kungelikuwa na njaa wangebebana hivyo. Yakaja akasema ila kweli kabisa mai wangu. Kwa sababu kwamba nguvu za kubebana mnatoa wapi na mna njaa? Yakaja akasema kweli isee, njaa ni mbaya sana. Yakaja akasema pia kwamba njaa sio tatizo. Anasema kwamba uponde uliojengwa na wazazi kwa watoto. Alikuwa anamaanisha labda upendo uliojengwa kwa wazazi na watoto. Yakaja akasema huyo kibonge nyanya ni nani jamani? Yakaja akasema pia kwamba aisee, watu mna dhambi sana, utafikiri nyie hamjazaa. Anasema kwamba au hamtazaa. Unamuhitaji mtoto wa mwenzako bonge nyanya. Hebu acheni hizo jamani. Yakaja akasema hilo ni neno la utani tu. Anasema kwamba mimi mwanangu kibonge pia humuitaga hivyo. Yakaja akasema michezo ya kuogelea, kwamba michezo ya kuongea Kiingereza watahaga kwamba hata waga hainogi. Okay. Yakaja akasema umeshazoea kidalipo na kombolela wewe. Yakaja akasema pia kwamba haifai kabisa.
Anasema kwamba yani hiyo ingelikuwa ni Kiswahili, I say ingelikuwa ni hatari. Yakaja akasema kwamba mi tablet yeye humwambii kitu. Mi tablet yeye humwambii kitu hapo. Anasema Nasibu Junior akacheka. Okay. Yakaja akasema walikuwa wanamwambia nini hapo mpaka wakaanza kucheza. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo NILLAN anauliza mwaka mpya bata wapi? Huyo mtoto wa Esma hapo akamwambia kuna kidimbwi, kitambaa cheupe, masaki, samaki samaki. Sasa TIFFAH akamwambia kidimbwi ndo kutamu zaidi. Na kwamba na hapo bro hujalewa tu. Kwamba na hapo bro hujalewa tu. Okay, sawa. Yakaja akasema kwamba hapo michezo hiyo watoto wataanza kwamba hapo michezo hiyo watoto wataanza balaa la kuvuana nguo. Mwisho wake. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa muongo huyo. Kwa hiyo alitaka na Dylan Platinum, na Dylan naye awe hapo wakati ni vitu vile tofauti. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu. Hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda. Okay. Kwa sababu kwamba NJ naye kasaidia kumshusha cousin sister kwa bedi. Yakaja akasema kwamba hii familia inanikumbusha enzi za utoto haki. Sasa kwamba ukibahatika kucheza na watoto wa kishua, anasema kwamba unafaidi sana kula vitu vizuri. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba shida sio kuongea kizungu asubuhi mpaka usiku, kwamba shida ni kuongea kizungu asubuhi mpaka usiku. Kwa sababu kwamba mimi nilijua Kiingereza kupitia wao. Anasema shida nilikuwa napenda baskeli na wao wanayo, basi nikawa chawa wao, kila siku niko kwao. Anasema kwamba mpaka nikasahau kabisa kuzungumza Kiswahili.